Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live mpaka mwisho. Utabarikiwa sana. Ijue formula ya Mungu ya mafanikio. Siku moja nikiwa kwenye maombi ya kuombea ulimwengu na kuombea taifa letu la Tanzania kwa ajili ya toba na kuomba Mungu atusamehe kwa yale yote tuliyomuudhi. Ndiyo maana tunapitia changamoto hizi. Niko nimefunga siku 21. Wakati niko kwenye maombi, Roho wa Mungu alizungumza nami na kunikamata fikra zangu. Nikajikuta nikawa na nafsi zikiwa zinajibizana katika mwili wangu huu mmoja. Kitu cha kwanza kilichokuja inaniambia ijue formula ya Mungu. Kitu cha kwanza kilichoanza kutangulia kilikuja kinasema ijue formula ya Mungu ya mafanikio. Ndipo sauti ikaanza kusema, kumbuka jambo hili usisahau hata siku moja. Bila dhiki hakuna faraja. Bila dhiki hakuna faraja. Bila njaa hakuna chakula. Bila kiu hakuna maji. Ndipo sauti ikazungumza, unafunga maombi kwa ajili ya kuliombea taifa lako. Sauti inaniambia nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo watu watapitia dhiki, watapitia changamoto na bado wanapitia, lakini si kwamba Mungu amewaacha, bali yuko pamoja nao, isipokuwa anataka afahamu kama hawataweza kumsaliti. Kumbuka jambo hili, Mungu akitaka kukuinua, kitu cha kwanza lazima akupitishe depo. Na depo ya Mungu ni majaribio au majaribu. Utapitia majaribu ili apate kukuruhusu kukupa kile alichokupangia. Nikukumbushe sehemu moja. Tunamkumbuka Ibrahimu baba yetu wa imani. Wakati Mungu amempa mtoto wake pekee Isaka, baada ya kuvumilia miaka mingi, zaidi ya miaka 20 na kitu, baada ya mtoto kumpata, Mungu alinena naye katika ulimwengu wa roho, akamwambia, nipe mtoto huyo kama sadaka. Ibrahimu kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu na alimwamini sana kwamba yaweza akamfufua, au akampa mwingine zaidi ya huyo. Alikubali Ibrahimu, japo moyo ulipata maumivu makali. Alienda kumtoa sadaka Isaka, lakini katika kumtoa sadaka Mungu ndipo alipochunguza moyo wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu ni roho. Akatambua sadaka aliyokuwa anaitoa Ibrahimu ilikuwa inatoka ndani ya roho na wala sio kwa ajili ya uoga kwa Mungu. Mungu akamwambia, tazama nyuma yako, umtoe huyo kondoo aliyenaswa pembe kwenye kichaka, ndiye atakayekuwa sadaka badala ya mtoto wako Isaka, maana nimejua unanipenda kweli kweli. Kwa hiyo formula ya Mungu, usipojua vizuri formula yake, ni vyepesi kukata tamaa, ni vyepesi kumkufuru Mungu, ni vyepesi kuona Mungu kama amekuacha. Kumbe Mungu yupo pamoja nawe. Kuna wakati Yesu alisinzia kwenye mashua. Si kwamba alisinzia kwa kuwa na usingizi, la hasha. Alitaka aone, je, nikiwa kama nimesinzia, hawa wanafunzi wangu watafanyaje kutatua tatizo kama hili la dhoruba kali? Unaona, kwa kawaida bila mtihani hakuna matokeo. Unajua kwa nini? Ili matokeo yapatikane, lazima mtihani ufanyike. Bila mateso hakuna wokovu. Ili wokovu uje, mateso hutangulia. Bila jaribu hakuna imani. Ili imani ionekane, lazima ipitishwe kwenye jaribio. Bila dhambi hakuna Yesu. Dhambi ilipotokea duniani, Yesu akaonekana duniani kama Mwokozi. Maana Yesu ni Mwokozi wa watu na dhambi zao. Bila shetani hakuna Mungu. Maana yake ni nini? Shetani alipoonekana duniani, Mungu akajulikana zaidi duniani. Bila maskini hakuna tajiri. Unajua ni kwa nini? Maskini alipoonekana duniani, tajiri naye akaonekana duniani. Bila giza hakuna mwanga. Giza lilipoonekana, nuru ikaonekana na ikajulikana. Bila huzuni huwezi kumtambua mtu mwenye furaha. Bila mechi hakuna mshindi, maana mechi ndiyo matokeo ya kupatikana mshindi. Hivyo katika changamoto yoyote ile, jambo lolote lile, tambua Mungu wa mbinguni yuko pamoja nawe. Anakupitisha kwenye mazoezi au depo apate kupima uwezo wako akili, uwezo wako wa kumthamini Mungu na uwezo wako wa kukabiliana na changamoto. Lakini kubwa kuliko lote, ili Mungu apate kujulikana kupitia changamoto hiyo. Lakini usisahau jambo hili, bila kitu feki hakuna kitu original, maana feki ndiyo iliyosababisha kitu original kifahamike. Kwa ufupi, kila ukionacho katika ulimwengu huu kipo ili Mungu atukuzwe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inathibitisha maneno haya yote. Inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Asante mtu wa Mungu, endelea kupata faraja kupitia maneno haya ambayo Mungu kupitia kinywa hiki anaongea na wewe ili kukujulisha kwamba yuko pamoja nawe katika nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za dhiki, nyakati za majonzi, na kila jambo ulifanyalo unalifanya ili Mungu atukuzwe. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa wavumilivu katika nyakati zote. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.